إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nami nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka taala. Ama ndugu zangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka taala, Allah ambaye ametujalia mimi na nyinyi kuweza kuiona siku hii ya leo, vile vile akatuwezesha kuweza kufika sehemu hii tukufu kwa ajili ya kuendeleza ibada tukufu ya salatul Jumaa. Si kwa ilmu yetu wala si kwa ujanja wetu, ila hayo yote ni kutokana na kadari yake Allah tabaraka taala. Ama katika hutuba yetu ya leo, ndugu zangu katika imani, tutakwenda kuangalia swala zima la neema ya afya ambayo yuko nayo mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba afya hizi tulizokuwa nazo ni neema kubwa ambazo kuna baadhi ya wenzetu sasa hivi hawako nayo neema hii. Ni jambo la kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kujalia utimamu wa kiwiliwili, kwamba sasa hivi unatembea kupitia miguu yako, unakula kupitia mkono wako, unasikia kusikia masikio yako, na unasema kutumia mdomo wako. Hii ni neema kubwa ndugu zangu katika imani. Tukiwa sisi Allah tabaraka wa taala ametujalia neema hii, kuna wenzetu wana matatizo ya afya ya akili. Hebu jiangalie kwamba wewe ungepata lile tatizo la afya ya akili sasa hivi ungekuwa katika hali gani? Watu wanakula vyakula vilivyotupwa jalalani, watu wanakula vyakula vilivyoachwa na watu wengine. Haya yote ni kwa sababu wamekosa afya ya akili. Utimamu wa kiwiliwili uliokuwa nao, tambua kwamba ni neema kubwa Allah tabaraka wa taala aliyokupa. Kwa hiyo malipo yako kwa Allah, wewe ndugu yangu katika imani, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala.
Ikiwa wewe unafanya harakati za kutafuta ugali, ikiwa wewe unafanya harakati za kutafuta maisha yako ya kidunia, kuna wenzako wanafanya harakati za kuzitibu afya zao. Afya zao sio nzuri. Hapa tunapozungumza, kuna wenzetu wanakula kupitia mipira, kuna wenzetu hawawezi kula, kuna wenzetu hawawezi kutembea. Wamekosa kitu ambacho uko nacho wewe ndugu yangu katika imani. Tambua kwamba utimamu wa kiwiliwili uliokuwa nao ni neema kubwa ya Allah tabaraka wa taala aliyokujalia. Sasa hivi kuna wenzetu wanapangiwa kupelekwa India, wana matatizo ya figo, figo zao zimefeli. Kuna wenzetu maini yao yameharibika. Kuna wenzetu hawawezi kutembea, ndugu zangu katika imani. Lakini wewe unaweza kutembea, unaweza kufanya ibada zote alizokuamrisha Allah tabaraka wa taala. Kwa kiburi tu hutaki kufika sehemu kama hii. Tambua kwamba thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, Allah tabaraka wa taala atakwenda kukuuliza kupitia neema ya afya ambayo amekupa. Hiyo afya uliyokuwa nayo ni neema kubwa, ndugu zangu katika imani. Sasa hivi tunazungumza, mnasikia, lakini kuna wenzetu hawana uwezo wa kusikia, hawana uwezo wa kuhisi chochote. Kuna watu sasa hivi wamefadhaishwa na ulimwengu, wana utimamu wa kiwiliwili, afya zao ziko imara, lakini hawataki kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na hawa ni Waislamu, ndugu zangu katika imani. Kuna matajiri wana kila kitu, kuna matajiri wana kila kitu, lakini wamekosa utimamu wa kiwiliwili, wamekosa afya, afya zao sio nzuri, basi ule utajiri wao hawauoni si lolote si chochote, hawaoni faida ya utajiri wao. Wewe na umaskini wako uliokuwa nao na unyonge wako uliokuwa nao, lakini Allah tabaraka wa taala amekujalia neema kubwa ya afya, utimamu wa kiwiliwili. Kuna baadhi ya watu wanatamani kwenda hija, lakini afya zao haziwaruhusu kwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini kuna baadhi ya watu wana uwezo wa kwenda hija na utimamu wa kiwiliwili uko vizuri, lakini kwa jeuri tu waliokuwa nao hawataki kutekeleza ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, itumie fursa hii ya afya uliyokuwa nayo ili kuyafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia. Tambua kwamba Allah tabaraka wa taala amekupa neema kubwa. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Kitu gani kinakubabaisha ndugu zangu katika imani? Tambua kwamba sasa hivi una afya, lakini kuna wakati utaikosa hiyo afya uliyokuwa nayo. Wangapi waliokuwa na miguu yao kamili, lakini sasa hivi wana mguu mmoja? Wangapi walikuwa wanatembea na miguu yao, lakini sasa hivi wanayo miguu yao yote miwili, lakini hawana uwezo wa kutembea. Wangapi ambao walikuwa wana uwezo wa kula kupitia mkono wao na kinywa chao, lakini hawana uwezo wa kula kupitia mkono, wala kinywa chao hakikubali kupitisha chakula, wanakula kupitia mirija. Tambua ndugu yangu katika imani, hiyo afya uliyokuwa nayo wakati wote Allah tabaraka wa taala anaweza kukubadilisha. Kwa hiyo Fanya kazi ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala inavyotakiwa kupitia huo utimamu wako wa afya uliokuwa nao. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah tabaraka wa taala anatuambia kwamba malengo yake liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, atuonje ni nani ambaye atafanya matendo mazuri. Kukupa afya iliyo njema si kwamba amekupendelea sana, anakupenda sana, anakuonja tu Allah tabaraka. Na alonyimwa utimamu wa kiwiliwili si kana kwamba Allah tabaraka taala anamchukia, ila Allah tabaraka taala anamuonja. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, itumie afya yako uliyokuwa nayo kwa kadri ya Allah tabaraka taala anavyokuwezesha. Usiitumie afya yako kwa kuwadhulumu watu, kuwanyang'anya watu. Kuna vijana wetu kule Kasera wana vifua vikubwa, lakini wanasumbua watu na mali zao, wanawafanya watu na mali zao hawana uhuru nazo, kwamba mtu ana uwezo wa kukunyang'anya na wewe usimfanye chochote kutokana na afya aliyokuwa nayo. Anaitumia afya yake vibaya. Ukimwangalia kweli kijana, utimamu wa kiwiliwili uko vizuri. Wangapi waliokuwa na jeuri leo hii hatuko nao? Kuna watu waliokuwa majabal. Kuna mtu alikuwa akiitwa Makurwani, akikuangalia wewe mwenyewe unatetemeka, akisema na kuchinja na kuchinja, lakini leo hii yuko wapi? Pamoja na afya aliyokuwa nayo, pamoja na jeuri aliyokuwa nayo, lakini ardhi imemfunika. Itumie afya yako vizuri, ndugu zangu katika imani. Hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala aliyokupa. Thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna dunya khulwatun hadiratun, ni starehe tu, ni utamu tu. Fa inna Allah taala, hakika ya Allah tabaraka wa taala mustahlifakum fiha, amewasahaulisha tu. Fayanzuru kaifa ta'malun, anaangalia vipi mtafanya. Starehe tu, ametupambia kila kitu. Wewe na afya yako, ukimwona mtu na simu yako, wewe leta simu hapa, umemtolea panga. Ukimwangalia mtu watu ni mnyonge, hana uwezo wa kufanya chochote, unachukua simu, unamdhulumu mtu kupitia afya yako uliyokuwa nayo. Tuzitumieni afya zetu vizuri. Kuna wenzetu hizi afya tulizokuwa nazo sasa hivi hawako nazo. Kuna wenzetu hata muda wa kustarehe na wake zao hawana. Uwezo ule wa kufanya tendo la ndoa mtu amekosa uwezo huo, sikana kwamba ameonewa. Mwingine amezaliwa vile vile amekosa ule uwezo wa kufanya, na kuna mwingine amepata matatizo haya akiwa ndani ya ndoa. Lakini wewe na afya yako uliyokuwa nayo unakwenda kumchukua mke wa mwenzako, kwamba yule hakutoshelezi, ngoja mimi nikutosheleze. Haya ni mambo ambayo yanafanywa katika jamii yetu ya leo kutokana na utimamu wa kiwiliwili mtu aliyokuwa nao, kwamba anakwambia wewe yule mume wako hakutoshelezi bwana. Ndugu zangu katika imani, afya uliyokuwa nayo tambua kwamba ni neema. Itumie neema hii kisahihi vile ambavyo anataka Allah tabaraka taala. Usiitumie neema hii kwa ujeuri mpaka ikakupelekea wewe kuchukiwa na Allah tabaraka taala. Usiitumie neema hii mpaka ikakupelekea wewe kuchukiwa na Allah tabaraka wa taala.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allah tabaraka wa taala atakapompenda mja umuita Jibril, kisha anapomuita Jibril umwambie Jibril, inni uhibba fulani, mimi nampenda fulani, basi na wewe umpende. Jibrilu naye anampenda. Kisha Jibrilu anawanabia watu wa mbinguni, malaika, kwamba Allah tabaraka wa taala anampenda mja wake fulani, basi na nyinyi mpendeni. Basi malaika wote wanampenda mtu yule. Kisha mtu yule akishapendwa na Allah na malaika, watu wa duniani nao wote wanampenda. Hal kadhalika ndio hivyo hivyo, ukichukiwa na Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anamuita Jibril, umwambie Jibril kwamba mimi nimemchukia mtu fulani, na wewe mchukie mtu fulani. Jibrilu anamchukia, na Jibril huwa anadia watu wa mbinguni kwamba Allah tabaraka wa taala amemchukia mtu fulani, na nyinyi mchukie. Malaika wa mbinguni wote wanamchukia yule mtu. Ukishachukiwa na malaika, watu wote katika ardhi nao wanakuchukia. Ndio inafikia wakati kila biashara unapoifanya unaiona haitoki, kila unachokifanya hakiendelee. Allah tabaraka wa taala ameshakujengea chuki. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, zisitupelekee afya zetu mpaka tukaingia katika chuki za Allah tabaraka wa taala. Tuzitumieni afya zetu katika maelekezo aliyotuelekeza Allah tabaraka wa taala. Tusihadalike na ulimwengu. Dunia ni njia tu tunapita, na akhira ndipo mahala pa kudumu daima. La dara almar'u ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha. Man bana alkhairan taba maskanuhu wa man bana sharran haba babaniha. La dara almar'u ba'da almauti yaskunuha, mwanadamu hana nyumba baada ya kufa kwake ambayo atakwenda kuishi, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa nyumba ambayo kabla ya kufa kwake yeye mwenyewe aliijenga. Man bana alkhairan taba maskanuhu, mwenye kuijenga nyumba yake ikawa vizuri, basi amekuwa vizuri makazi yake. Wa man bana sharran haba babaniha, na mwenye kuitengeneza nyumba yake vibaya hapo akhira, basi hapa duniani atambue kwamba akhira pia makazi yake ni mabaya. Ndugu zangu katika imani, tuzitumieni afya zetu vizuri kwa kufuata maamrisho yake Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Faya ibadullah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nami nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka taala. Ama katika hutuba yetu ya pili nitakwenda kuambieni kwamba tujilindeni na vile vitu ambavyo vitasababisha kuweza kudhiathiri afya zetu. Kuna baadhi ya vitu tunavitumia vinaathiri afya zetu, ama kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna watu wanatumia mapombe makali. Hivi ni vitu ambavyo vinaathiri afya yako, ndugu zangu katika imani, kwamba hii afya uliyokuwa nayo ni neema. Hivi ukiharibu neema hii utakwenda kumweleza nini Allah tabaraka?
Hal kadhalika kuna wengine tunaswali nao, tunafunga nao, lakini wanavuta sigara. Na sigara ni miongoni mwa vitu vikubwa vyenye kuviathiri afya zetu. Na kuna tamko kabisa la Wizara ya Afya kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Wizara ya Afya imeweka nembo yake pale kwamba onyo la Wizara ya Afya, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini leo hii Muislamu anaitumia sigara. Kwa nini unaiathiri afya yako kwa makusudi? Ikitokea umevuta sigara mpaka ikakusababishia madhara, ukapata ugonjwa wa mapafu ama ukaathiri figo zako, ikakusababishia umauti, mtu wewe tambua kwamba umeidhulumu nafsi yako wewe mwenyewe, umeidhulumu nafsi yako wewe mwenyewe. Na tunajua madhara ya mtu mwenye kuidhulumu nafsi yake. Kwa nini tuzidhulumu nafsi zetu kupitia uvutaji wa sigara? Hivi hatuna akili? Hivi hatuna macho? Hivi hatusikii? Hatuoni? Wizara ya Afya imeweka nembo bana, uvutaji wa sigara kwamba ni hatari kwa afya yako, lakini leo hii mtu anachukua sigara anavuta. Na kuna wengine wanavyoshangaza, mtu anaweza akafunga kuanza asubuhi mpaka jioni, ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, mtu anachukua sigara ndio anafungulia mwanzo. Ile Allahu Akbar, mtu amefunga mchana kutwa, cha kwanza kabisa anatanguliza sigara. Hivi huo ni aibu wewe kustarehe na mke wako kinywa chako kikiwa kinatoa harufu ya sigara? Kuna watu humu misikitini humu ukikaa nao jasho lao linatoka sigara tu, makruh matupu. Kuna watu wanakimbiwa lakini hawajielewi. Utamkuta mtu akisimama hapa anamuona, yule bwana ukikaa naye karibu yule hafai, ni sigara tu. Kwa nini tunaviathiri afya zetu kupitia sigara? Hivi hatuna akili? Hivi hatuelewi? Hatusikii yanayozungumzwa? Ikiwa wewe ni Muislamu umemwamini Allah tabaraka wa taala na umemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wake, acha kuvuta sigara. Tumbaku pia zinaathiri afya zetu. Watu siku hizo unamkuta mtu anajichomeka jiugoro, mashaka matupu. Kwa nini unaiathiri afya yako kwa makusudi? Hiyo afya yako uliyokuwa nayo, kuna watu leo hii wanaitafuta, wanainunua. Watu wametumia mapesa makubwa, milioni 30, milioni 40, watu wanakwenda India kwenda kufanyiwa operation ya figo. Kwa nini wewe unaiathiri afya yako kwa makusudi? Kwa nini wewe unaiharibu afya yako kwa makusudi? Afala taaqilun? Hivi kwamba nyinyi hamna akili? Ndugu zangu katika imani, tuzijalili afya zetu na tuzitumie afya zetu kwa kadri ambavyo ametuelekeza Allah tabaraka wa taala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ja'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Allahumma ja'alna rizqan wasi'an halalan tayyiba. Ya Rabbi, tunakuomba uwasamehe maiti wetu wote waliotangulia Rabbil alamin. Ya Rabbi, wakiwa katika sehemu nzito, ya Rabbi wafanyie wepesi. Ya Rabbi, yajalie makaburi yao kuwa bustani katika bustani za pepo, wala usiyafanye makaburi yao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salat.